Nilikuja hapa nikiwa ninaendelea kutumika, lakini katika utumishi wangu kuna baadhi ya karakta ambazo kwa kweli kwa mtumishi wa Mungu hupaswi kuwa nazo. Sasa nilipokuja kwa baba, baba alinipokea na akakubali kunifundisha. Na kila ambapo baba amekuwa akifundisha nimeona nikiwa nabadilika hatua hata kwa hatua. Na kiukweli kitu kikubwa ambacho nimekuja kuona, nilizoea kuhubiriwa lakini nasisimka lakini sibadiliki. Lakini kitu cha ajabu ambacho nimekuja kikukuta kwenye mafundisho ya baba, huwa yanakuja yakiwa na nguvu ya kubadilisha maisha ya watu. Kitu kingine ambacho kimekuwa kikinibadilisha na wala sioni aibu kusema ni maonyo. Mara kadhaa baba ameniita na amenionya na amenikaripia. Wakati mwingine baba ananiambia kwa upole, wakati mwingine baba ananikaripia. Mimi napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu kuna upotevu ulitokea kazini kwangu. Mimi ni banka, nafanya kazi benki. Kuna upotevu wa zaidi ya milioni 870 na zaidi zilipotea. Na hiyo pesa ilipita kwenye mikono yangu na ni mimi ambaye niliapprove ilipwe. Sasa ilipokuja kulipwa baadaye ikaja kugundulika ilikuwa ni fraud na nikasimamishwa kazini. Nilimwambia baba tu. Na nilipomwambia baba, baba alikubali kuomba na mimi. Baba aliniombea, lakini baba akaniambia, mwanangu, kuna mlango ambao uliuacha wazi na adui akapata nafasi ya kukupiga. Na akaniambia lamani yote ilikuwa tu asiishie hapo, angepiga hapa akapiga na hapa na mwisho angepiga na afya yako. So baba aliomba na mimi na akaniombea, na hivi ninavyoongea na wewe nimerudishwa kazini, ninaendelea na kazi.